Masuala ya usalama Ode Francis na taarifa ifuatayo.
Ndiyo taswira iliyoshuhudiwa katika mji wa Kegonga, kaunti ya Migori, ambapo wenye ghadhabu walivamia kituo cha polisi kufuatia taarifa kuwa afisa mmoja wa polisi alikuwa amemuua mwalimu mmoja kutokana na kumuitisha hongo. Polisi walilazimika kufyatua risasi na vitoza machozi kuwatawanya umati huo, huku kamishna wa kaunti akiingilia kati kutuliza hali.
Around 00:30 hours, I received a report from a member of public that there was a group of young men who were robbing residents who were going home at that hour. I instructed my officers to respond to the scene, and the officers responded, whereby they found a group of between 10 to 15 men who had blocked the road, and they acted swiftly, and they were able to arrest three of them. Unfortunately, in the process, there was a struggle between our officer and one of the persons who was found there, and the officer shot one warning shot in the air, but unfortunately, the second shot got the victim on the chest.
Afisa aliyefyatua risasi hiyo amekamatwa na inasemekana tukio hilo linachunguzwa.
We have processed the scene, and the DCIO is handling the case. We are recording statements from any witness who has anything that he or she has to say concerning that incident.
Katika kaunti ya Siaya, washukiwa wa ujambazi wasiojulikana walivamia hospitali ya rufaa ya kaunti na kuiba mitungi 9 ya oksijeni yenye thamani ya zaidi ya shilingi 270,000. Wizi huo uligunduliwa na walinzi waliokuwa wakibadilishana zamu na kuripoti kisa hicho kwa polisi. Polisi wameanzisha uchunguzi, walinzi wawili wamekamatwa. Polisi pia wametoa wito kwa wananchi kuwasaidia kurejesha mitungi hiyo ama kuwatambua watuhumiwa hao. Huko Budalangi, kaunti ya Busia, watu wanne walifariki papo hapo baada ya lori lililokuwa likisafirisha mchanga kupoteza mwelekeo na kuwagonga nje ya eneo moja la burudani.
Hii gari inatoka upande inapanda mlima. Sasa kutoka sehemu ya mteremko kwenda juu. Sasa hii gari vile ilipata hiyo ajali, mimi nashangaa sana, iliku lose control namna gani ikatoka left hand side kwenda right hand side kuua watu.
Waathiriwa walikuwa wakisubiri kupanda pikipiki wakati ajali hiyo ilipotokea. Dereva wa lori hilo na msaidizi wake walitoroka eneo la tukio na kuliacha lori hilo, ambapo polisi wanaendelea.